Mpendwa mtazamaji, siku ya Jumanne, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Tunalipata katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6 aya ya 5 hadi ya 8, sura ya 7 aya ya kwanza hadi ya 5 na ile ya 10. Neno la Mwenyezi Mungu linatuambia kwamba Bwana Mungu akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani na kwamba kila kusudi analoliwaza moyoni mwanadamu limejaa ubaya siku zote. Bwana akagairi kwa nini alimfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyoni. Hakuna kitu kibaya sana ambacho mwanadamu amekifanya mbele ya Mwenyezi Mungu mpaka Mwenyezi Mungu anawaza kwa nini anagairi kwa nini alimfanya mwanadamu. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kila kitu kinachotambaa na ndege wa angani, kwa maana nagairi kwamba nimemfanya mwanadamu. Dhambi ikiingia ndani ya moyo mwanadamu ya kumwasi Mwenyezi Mungu, madhara yake yanaenda hadi kwa uumbaji mwingine. Angalia Mwenyezi Mungu anavyotangaza kwamba atafutilia mbali wanyama, ndege na kila kitu kinachotambaa kwa sababu ya dhambi ya mwanadamu. Na mpaka sasa hivi tupo katika kipindi ambacho uovu umeongezeka. Dhambi ya mwanadamu katika kuweza kuharibu mazingira ya ukataji wa miti inapelekea ukame, wanyama wengine wanateseka, ndege wanahangaika, ukame unakuja, mabadiliko ya hali ya nchi yanakuja, vitu vinateseka sana, mafuriko mbalimbali kwa sababu ya dhambi ya mwanadamu. Na mwanadamu ukiacha dhambi, manake baraka zinakuja pia hadi kwa viumbe wengine. Hasa tutakuja kumuona mtu ambaye kati kati ya uovu ambao ulikuwa umejaza dunia kipindi hicho, yeye alibakia mwaminifu mbele za Mwenyezi Mungu. Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Yeye hakujiingiza katika dhambi za wanadamu. Haijalishi mahali unapoishi uovu umeenea kwa namna gani, Mwenyezi Mungu ana watu wake. Wewe bakia mwaminifu upate neema kwa Mwenyezi Mungu. Angalia Nuhu alipopata kibali mbele za Mwenyezi Mungu, watoto wake na wenyewe walikuwa wameingia katika dhambi za watu wengine. Yeye alivyodumu mwaminifu katika Mwenyezi Mungu, Bwana akamwambia Nuhu akasema kwamba ingia wewe na jamaa zako katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu. Yaani alivyobakia mwaminifu yeye mbele za Mwenyezi Mungu, alivyokuwa na haki, Mwenyezi Mungu alikumbuka familia yake. Alimuokoa mke wake, akaokoa na jamaa zake. Yaani ukibakia mwaminifu mbele ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anapeleka ulinzi kwa watoto wako. Mwenyezi Mungu anakufanya uweze kuwa salama. Mwenyezi Mungu anakuokoa na kila aina ya mabaya. Kama aliweza kumwokoa huyu Nuhu na baadhi ya wanyama wachache kwenye safina wakaokoka na ile gharika ya mvua ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa ameileta, hadi katika kipindi hiki ambacho tunaona kwamba kila kitu kimekuwa kiovu, wewe na nyumba yako bakia kuwa mwaminifu kwa Mwenyezi Mungu. Mtegemee Mwenyezi Mungu, yeye atailinda familia yako. Yeye ni mwaminifu sana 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 kwa wale watu wote ambao wamekuwa ni waaminifu kwake. Uwe Nuhu wa kipindi kama hiki na usiwe wale watu ambao Mwenyezi Mungu amegaili kwa nini amewaumba. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.